Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika na mimi kupata nafasi. Kwanza naunga mkono hoja pamoja na mapendekezo ya kodi ambayo yameletwa na serikali. Na Mheshimiwa Spika, nadhani waheshimiwa wabunge wanapo propose kuna kodi viondolewe at this stage, labda ingekuwa busara sometimes serikali ikaelezea process ile mpaka tunayofikia mpaka tukaja na haya mapendekezo ya kodi. Sio jambo jepesi wala sio jambo rahisi, na watendaji wetu wote wa serikali wanashiriki katika kufanya hii process mpaka tunafikia hapa ambapo tulipo. Ni process ndefu ambayo ina involve sleepless nights na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo nadhani hili jambo si jambo jepesi kama vile ambavyo tunaliona, lakini watendaji wana consume a lot of time and energy kufikia hapa tulipo. Kwa hivyo nadhani sisi kama waheshimiwa wabunge lazima tu appreciate process hii mpaka hapa ambapo tunafikia na mpaka ambapo serikali imeleta hiki ambacho imekileta. Mimi binafsi wakati nilipokuwa nikichangia bajeti kuu ya serikali nilipongeza sana serikali kwa sababu this time around hatukwenda katika kutafuta kodi mpya per se, lakini tuna interest ya kuangalia how best tunaweza tukazisimamia kodi tulizonazo ili kuleta yale manufaa ambayo tunayatarajia. Kwa sababu kodi si lazima tuende kodi mpya, lakini cha umuhimu niweza kukisimamia kile ambacho unacho na kufikia pale ambapo unatarajia. Kwa hiyo again naipongeza sana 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 serikali kwenye hili. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa na mapendekezo ambayo aliyadokeza Mheshimiwa Khadija Nassir hususan kwenye suala la VAT, ambapo serikali imeondosha VAT kwenye umeme ambao unauzwa kwa supplier kule Zanzibar. Hii ni hatua nzuri na ni hatua ambayo itapelekea kwa kiasi fulani kuweza kupunguza mzigo wa gharama za maisha kwa wenzetu wa Zanzibar. Sasa labda ingekuwa busara vile vile sasa tukakaa tukaangalia eneo hili la bidhaa ambalo limekuwa gumu kidogo, limekuwa gumu kula administer, lakini ninaamini kwamba hatujashindwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya mwaka 2016 bidhaa ambazo zilikuwa zinanunuliwa zinapelekwa Zanzibar zilikuwa zinapitia katika process ya refund, lakini ikaonekana kidogo process hii imekuwa na changamoto kuikusanya ile refund na kuipeleka Zanzibar, wakati pengine Zanzibar wanataka kutumia wakati ambapo pengine refund ile ilikuwa bado haijapelekwa. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2016 tulipobadilisha ile sheria kupitia Finance Bill, tukaona kukawa kuna kipengele cha ku zero rate goods ambazo zinanunuliwa from a local manufacturer, lakini zinauzwa kwa, yani anayenunua ni yule VAT registered in Zanzibar. Kidogo imeleta changamoto kwa maana kwamba gharama ya maisha imepanda, kwa sababu kwanza wanaonunua ni wachache kutoka kwa manufacturer, lakini bidhaa muhimu zinazotumiwa na wananchi Zanzibar ni zile ambazo ni bidhaa za kawaida zinazonunuliwa katika maduka yetu ya kawaida. Lakini hilo halikuwa, yani limeleta changamoto kwa sababu kwa upande wa bodi ya mapato kule Zanzibar na wao wanataka wakusanye VAT pale ambapo inatumika. Sasa kwenye hili tumeona kwamba ikiwa tutapeleka hizi goods kutoka, yani wale wafanya biashara wanunue kwa wholesalers au kwenye maduka mengine, halafu ziende ziwe exempted, itakuwa ni tunapalilia hii jambo ya kudampu bidhaa, zinakuwa hazitoki Zanzibar, hazifiki, lakini zinatumika njia nyingine za panya kuziingiza tena bidhaa hizi sokoni zikompiti na bidhaa nyingine ambazo zinalipiwa kodi. Hilo hatulitaki na hakuna mtu analolipendelea. Lakini maana yake nini? Maana yake sio kama serikali tumeshindwa kufanya hivi. Sasa hivi kama ilivyoonyesha katika bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, inasema kwamba tunaangalia jinsi gani tutaweza kwenda mbele zaidi ku strengthen hata hizi electronic system, kuweza kucapture hata wale ambao wanakwepa kulipa kodi. Sasa mimi ningeiomba sana serikali iangalie hizi electronic systems zinaweza vipi kuweza kuaddress changamoto hii ambayo Inatukabili. Kwa mfano, hata kama tunatumia TANCIS tunaweza tukaweza kubaini bidhaa hizi zimenunuliwa na tukazitrack wapi zimekwenda. Lakini vile vile iTax inaweza ikasoma bidhaa hizi zimenunuliwa na wapi zinakwenda. Tunahitajika sana sasa kama watendaji wa TRA, ile wala sio la Mheshimiwa Waziri, lakini watendaji wa TRA tufikiri outside the ordinary box ili kuweza kuaddress changamoto hii ambayo imekuwa kubwa in such a way kwamba kwa wenzetu kule maisha yamekuwa kubwa, na hilo sio lengo, maisha yamekuwa na gharama kubwa, na hili sio lengo la serikali. Nadhani katika jambo moja ambalo serikali inaleta tax measure ni pamoja na kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna urahisi wa kukusanya, lakini haiwi burden kwa wale wananchi ambao ndio wanalipa kodi. Na ukizingatia VAT ni yule final consumer ambaye ndio anayelipia, nadhani hapa tumeona kwamba effect yake mara moja imeweza kuathiri maisha ya watu kule Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tumekuwa tukilizungumza muda mrefu na imekuwa kama tumegota, maanake kama tumekuwa hatupati solution na tunaishia tu kuangalia kwamba hii athari yake inaweza ikawa hivi, lakini hatujaenda mbele zaidi kuangalia vipi jambo hili tunaweza tukaliaddress. Kwa hiyo natoa ushauri vile vile kwa Commissioner General mpya, katika moja ya task zake ambazo atakuwa anazikabili ni pamoja na kuaddress changamoto hii, na kwa kuanzia inawezekana kabisa labda akenda kaonana na mwenzake kule Zanzibar wakaweza kulizungumza, kwa sababu maana sasa hivi imekuwa kwamba hapa ndipo tulipofikia, lakini bado tuna room ya kuweza kuangalia vipi mifumo yetu hii ya kielektroniki inaweza ikaimarishwa na jambo hili likawa addressed. Na masuala haya hayatutumia tax measure. Nadhani ni administration zaidi kuliko kuingiza measures nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi sikuwa na jambo kubwa sana la kulizungumza na nisichukue muda wako. Naunga mkono hoja na naipongeza sana serikali kwa hatua hizi, given ninajua mpaka hapa tulipofikia ni energy kiasi gani tumeweza kuconsume. Lakini la msingi naomba sana serikali, naomba Mheshimiwa Waziri kwamba akubali kwamba jambo hili sasa liangaliwe kwa mtazamo mpya zaidi ili kuweza kuaddress changamoto hizi. Kwa hivi sasa kuna mapato ambayo yanapotea kwa upande wa Tanzania bara, lakini kuna mapato vile vile yanapotea kwa upande wa Zanzibar. Pengine tukiliangalia kwa mapana yake linaweza likasaidia kuweza kupata mapato zaidi, lakini linaweza vile vile kusaidia kuadminister hizi bidhaa ambazo zinakwenda Zanzibar. Lakini la tatu, tukiangalia mifumo yetu inaweza vile vile ikatusaidia kucapture wale ambao wanakwepa kodi kupitia system hizi zilizopo. Otherwise, naunga mkono hoja na naipongeza sana serikali kwa hatua hii. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.